Zamani ukimwona mtu anayehubiri dini, neno dini tu, awe Mkristo awe Muislamu, ni kweli hata ukikutana naye unaathirika kutokana na mavazi yake, zungumza yake, unyenyekevu wake, historia yake, tabia yake, unaathirika kwa sababu watu walikuwa na imani kweli kweli. Sasa hivi watu hawapo kiimani, watu wanaangalia maokoto. Ndio maana unaona mifarakano mingi kwenye dini, kwenye siasa, ni maokoto tu. Hali ya maisha ni mbaya.
Naam, naitwa Manyanya. Unajua kitaalam au in mathematical way unatakiwa usupport kwa kuangalia kazi zetu, na usisahau pia kusubscribe kwenye Maks Media ili uweze kupata habari zote zinazohusiana na dunia na maisha tunayoishi ya kila siku. Nawapenda sana.
Yes, bwana aliyoko mbele yako ni Sheikh Mwaipopo na tumefika hapa tupige naye story ama tufanye mahojiano mafupi kuhusu viongozi wa dini. Tumeona sasa hivi viongozi wa dini wana kawaida ya kusemana. Unakuta shehe huyu anamzungumzia shehe mwenzake kwamba yupo hivi yupo hivi. Unakuta labda mchungaji anamzungumzia mchungaji mwenzie kwamba huyu bwana yuko hivi yuko hivi. Sasa tabia hii ya wachungaji kusemana ama kawaida ya wachungaji kusemana imekithiri kwelikweli kwa sasa hivi. Nikaona nipige story ama nifanye mahojiano na Sheikh Mwaipopo. Sheikh Mwaipopo, asalamu alaykum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana. Habari ya leo?
Nashukuru Mungu, habari ya leo ni njema, ni kwema, nashukuru Mungu.
Heri ya Idi.
Nashukuru Mungu.
Leo ni Idi pili.
Leo Idi pili, hali ya hewa ni nzuri, jua kidogo, mvua za hapa na pale. Kwa hiyo hali nzuri, nashukuru Mungu.
Sawa sawa.
Na
Wewe ni kiongozi wa dini, wewe ni shehe mkubwa kabisa. Nimeona nije kwako tuzungumze kidogo. Sasa hivi tumeona kuna kawaida ya watumishi wa Mungu ama viongozi wa dini kusemana ama kukosoana kwenye mitandao. Hii inaashiria nini? Karibu.
kwanza viongozi wa dini ukiona wanakosoana sana kwenye mitandao ni kukosa protocol nzuri za kiimani. Kwa sababu hata familia ukiwa na mtoto uwezi ukasubiri mtoto kwenda kumkanyia Kariakoo sokoni au kamsema mwanao uliyemzaa kwenye mtandao. Kuna vikao vya kifamilia, mtaitana, mtakosoana basi, na kuna taratibu za kukutana. Sasa nyinyi kama viongozi wa dini, kwa nini msikutane mkasemana yakaishia mle mkaendelea kusonga mbele na safari yenu? Kwa ukiona tatizo la viongozi wa dini kusemana ni roho za ubinafsi, ubinafsi, uchoyo, roho ya kwa nini huyu hivi, basi ndio inayofanya watu wakawa wanasemana, lakini sio dini.
Hayo mambo yapo mpaka kumbe kwa viongozi wa dini.
Viongozi wa dini ni watu tu kama wewe, ila wao wamesoma dini, lakini wana nafsi kama wewe na wanaitaka dunia kama wewe. Kwa hiyo viongozi wa dini na wao wana madhaifu yao, na masema madhaifu ndio hayo.
Okay. Haya mambo nadhani yameanza miaka ya hivi karibuni. Zamani hayakuwepo haya mambo. Kitu gani ambacho kimeongezeka hasa mpaka sasa hivi tumefikia huko?
Zamani yalikuwepo, ila watu wataki kuwa kweli, yalikuwepo sana, ila sema zamani kulikuwa hakuna utandawazi, vyombo vya habari kama hivi hakuna. Umeelewa maana? Mambo ya simu ilikuwa hakuna. Kwa hiyo mtu kama shekhe au mchungaji yuko Arusha na mwingine yuko Dar es Salaam, mwingine yuko Nairobi, wapi, atabaki anaumia tu ndani ya nafsi, anashindwa kusema, pa kusemea hana. Kwa hiyo mambo yalikuwepo tu toka zamani, watu wanashindwa kwa kweli, yalikuwepo na watu walichukiana hasa. Kwani ukiangalia ule mgogoro miaka ya nyuma baina ya Moses Kulola na yule mchungaji nani yule, walitofautiana na mpaka kazaliwa makanisa mawili. Hiyo ni nini? Kuonyesha mambo yalikuwepo. Hata mashehe ukiangalia pale Zanzibar, ukienda Mji Mkongwe, kila baada ya hatua tano msikiti, hatua tano msikiti, kana ubinafsi ulikuwepo tu. Kwa ubinafsi ulikuwepo, lakini haukuwa kwa kiwango hiki, kwa sababu vyombo vya habari vilikuwa hakuna. Naam.
Wengine wameenda mbali na kutoa maoni kwamba labda ongezeko la mambo ya kwamba mimi sijui Mungu ameniita, alinitokea sijui na nini, naweza kuona kuliko mtumishi mwingine, kwamba hiki ndio chanzo cha watumishi kukosoana, kujiona bwana mimi nina wito wa kweli kuliko wewe.
Sasa mambo kwanza ya wito nini nini ni maslahi. Zamani labda tuzungumze ile kidogo shehe. Zamani ukimwona mtu anayehubiri dini, neno dini tu, awe Mkristo awe Muislamu, ni kweli hata ukikutana naye unaathirika kutokana na mavazi yake, Zungumza yake, unyenyekevu wake, historia yake, tabia yake, unaathirika kwa sababu watu walikuwa na imani kweli kweli. Sasa hivi watu hawapo kiimani, watu wanaangalia maokoto. Ndio maana unaona mifarakano mingi kwenye dini, kwenye siasa, ni maokoto tu. Hali ya maisha ni mbaya. Umeona? Kwa hiyo watu wa Mungu lazima wawe wanyenyekevu. Ya.
Okay. Umezungumza kwamba miaka hiyo unavyomuona mtumishi wa Mungu ama ukiambiwa kwamba huyu ni mchungaji, unahisi kabisa uwepo umetawala juu yako. Sasa hivi uwepo huo umeondoka, eh?
Umeondoka. Imani imekuwa ni chache, haipo tena. Angalia hata mfano mahospitali. Samahani sana watu wa mahospitali, siwasemi vibaya. Zamani wakati ya mahospitali ya kanisa yamewekwa, kwa kweli ulikuwa ukienda ukitibiwa hospitali za kanisa mpaka unajisikia amani, unasema kweli natibiwa. Ukisoma shule ya kanisa au ya Kiislamu unasema kweli hii ni shule, kuna uwepo wa Mungu ndani yake. Sasa hivi ukisoma shule ya dini, iwe ya Waislamu iwe ya Wakristo, utafikiri umeenda kambi ya jeshi au kituo cha JKT, kambi ya JKT. Harassment yake, maneno yake sio ya dini. Ukikosa shilingi katika ada yako ikipungua 50,000 tu, uingii darasani. Hakuna wema. Kwa hiyo ni wazi watu wapo kimaokoto, sio kidini.
Okay.
Dini ni unyenyekevu, dini ni amani, dini ni ukweli na huruma. Huwezi kuona dini huna huruma. Naam.
Ina maana kwamba sasa hivi neno dini watu wanalichukulia kitu cha kawaida sana, mpaka mambo yanakuwa mazito kiasi hiki, mambo ya kusemana.
Dini ni mradi. Sasa hivi dini imekuwa ni mradi, ila watu hatutaki kusema kweli, ni miradi. Yaani ndio ukweli. Kwanza shehe, ngoja nikwambie, huwezi kuwa kiongozi wa dini wewe shekhe au mchungaji, nyumbani kwako unakula chakula peke yako. Zamani sisi tunakuwa tunaona nyumba za mashehe kuna umma, watu wanapata chakula pale, wana watu hawakatiki kwa shekhe, wenye matatizo wote wanamalizia matatizo kwa shekhe. Leo hii ukienda kwa shekhe, shekhe akae na mke wake tu basi na watoto wake, hata watoto wa ndugu yake hawataki. Sasa huyo shekhe kwa hiyo imani hamna ya dini ya shekhe tajiri. Unamkuta shekhe tajiri, mchungaji tajiri. Wewe utajiri wa nini? Wa nini? Yesu alikuwa tajiri? Nabii Muhammad alikuwa tajiri? Hawakuwa matajiri. Tena Yesu anasema mbweha wana pango, mwana wa Adamu hana hata pango. Ina maana alikuwa ni maskini Yesu, kila anachopata anatoa. Nabii Muhammad anakufa ana dinari 6, anatoa, anasema zitoe wape maskini. Leo hii kuna mashehe wana majumba Dar es Salaam hii mikoani, wana maakaunti ya mabii. Kuna wachungaji wana majumba, mahoteli, wana mabii. Hii hela mnawekeza ya nini? Ina maana mnaangalia sana ufalme wa dunia, sio wa Mungu. Huu ni ukweli, wala sio kuficha. Kwa hiyo watu wapo kidunia sana. Wapo kidunia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kazi ya mchungaji ni kuchunga watu na kuwafundisha kweli ya Mwenyezi Mungu. Je, wachungaji wanapokuwa na mifarakano, wale waumini ama washirika, kitu gani ambacho wanajifunza hasa kwao?
Hakuna unachojifunza zaidi ya mifarakano tu hiyo. Kwa hiyo kila muumini anaangalia mchungaji wake, sio mchungaji wa Mungu au wa umma, mchungaji wake. Na ndio maana nimesema kazi ya dini sasa hivi imekuwa ni maslahi. Na ndio maana katika makanisa mengi sasa hivi, baadhi, sio yote, haya yanayoibukia hayahubiri dhambi, yanahubiri utajirisho. Ukimwambia mtu anakuambia Suleiman alikuwa tajiri. Sisi hatumfuati Suleiman bana. Hata Waislamu ili walijue. Sisi sio kigezo kwetu, sio Nabii Suleiman. Sisi Waislamu tunamfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakristo mnasema mnamfuata Yesu Kristo. Kwa hawa ndio vigezo. Vipi sasa imefikia mtu anataka awe tajiri kama Nabii Suleiman? Wakati wa Suleiman umepita. Kwa unaona ni namna gani watu wanavyoangalia maokoto kuliko imani. Yes.
Okay. Kwa hiyo kwamba watu wanafuata wale wafalme wa kwenye Biblia.
Wafalme. Unaona sasa Nabii Suleiman alikuwa ni nabii na ni mfalme. Umeelewa? Lakini Yesu Kristo, Isa bin Maryam, hakuwa nabii na mfalme. Yeye alikuwa ni nabii na mtume. Sasa huo ufalme unauleta wa nini?
Kwa Yesu. Nabii Muhammad hakuwa mfalme, alikuwa nabii na mtume. Huo ufalme unauleta wa nini kwa Nabii Muhammad? Maukoto. Yeah.
Labda ishawahi kutokea siku moja Sheikh Mwaipopo ukajiona wewe ni bora kuliko shehe mwingine ama shehe fulani?
Kwanza mimi kasumba yangu wasijioni bora. Mimi binafsi najiona ni mtu mdogo na ni dhalili na ni mtu mnyonge mbele ya watu na mbele ya Mungu. Na ikifikia kibri, hicho ni kibri. Na katika Uislamu hautakiwi kibri. Lazima uwe mtu wa mwisho kujishusha. Yes.
Ushakosolewa na shehe mwenzako kwamba Sheikh Mwaipopo kama unajiinua hivi unajiona wewe ndio yeye, wewe ndio wewe, unajiona wewe ndio shehe ambaye unajua kweli ya Mungu?
Mimi sijakosolewa kwamba mimi najiinua, ila kwa sababu mimi kasumba yangu, labda nikueleze tu ndugu yangu. Mimi ni Mnyakyusa. Unajua napenda sana kulizungumza ile neno. Napenda sana. Hii dunia kila kabila Mungu kawaumba jinsi alivyotaka kuwaumba. Kila watu wana mifumo yao. Wanyakyusa wana mfumo wao, wana huruka yao, Wakuria, Wachaga, Wahaya, kila watu wana tabia yao. Kama walivyokuwa watu wa pwani ni wapole, umeona, ni wakarimu, na sisi watu wa bara kila mmoja ana tabia yake. Umeelewa? Sisi Wanyakyusa tabia yetu kwanza ya kwanza sio watu wa kukaa na kitu ndani ya moyo. Ni watu ambao tuko wazi kabisa. La pili, huwa hatupendi uongo, hatujui kuficha kitu. Kwa kawaida Wanyakyusa hatupendi kuficha kitu. La tatu, Wanyakyusa sio wachoyo. Sio wachoyo. Ila Mnyakyusa yoyote ni mkali na ni jeuri. Hiyo tabia tunayo. Sitaki kuficha. Ni wakali, watu wa kujisikia. Umeona bwana? Mnyakyusa anamuona Mnyakyusa mwenzake ndio bora kuliko asiyekuwa Mnyakyusa. Hiyo tabia tunayo. Sasa mimi tabia ya uongo siwezi, sio huruka ya kabila yangu, sivyo hivyo. Na ukitaka kuamini Wanyakyusa tuko hivyo, angalia hata Wanyakyusa walikuwa kwenye siasa ni wa kweli sana. Sisemi na wapigia debe. Yaani ndio umbile letu. Na Wanyakyusa hakuna tajiri Mnyakyusa. Katika Wanyakyusa 2000 utapata matajiri 5 au 6. Asili ya Wanyakyusa ni kusoma tu basi. Yeye asome awe kiongozi, akiulamba anatichatisha watu basi. Anaona ndio maisha yake. Yaani ndivyo Mungu atuumba hivyo. Wanyakyusa sio matajiri.
Kwa hiyo Wanyakyusa sio matajiri.
Sio watajiri, hamna, ni wachache kina SHM ni tu hawa wamebukia, lakini 90% ya Wanyakyusa vinaonyesha tajiri nani? Unaona ni wasomi tu, kuna Mwakyembe au kina Mwakyusa au kina profesa nani au, yani sio wasomi, sio ni wasomi. Wako jeshini, idara ya polisi, wako walimu, wachungaji, ndio kazi zao Wanyakyusa. Kwa sio matajiri. Sasa mimi binafsi wasipendi uongo. Na nimekuwa nachukiwa sana kwa sababu ya kukataa uongo, kudanganya watu na kudanganya nafsi yangu. Hiyo kitu sipendi. Sipendi katika maisha yangu. Yaani ukitaka mimi tutofautiane, basi uwe tu muongo. Wallahi billahi hatutoelewana. Uniambie kesho tunafanya kitu fulani alafu utokei. Kama nikiangalia kwamba hakuna sababu ya msingi ya kutokutokea, kwa kweli mimi nakudharau sana. Naona ni bora mtu niachane naye. Sasa ndio utakuta wengi wao, baadhi ya viongozi wa kidini, wahubiri wenzangu, wananiona mimi kama ni sehemu ya tatizo. Kwa sababu huwa najiuliza, sasa mimi ni Muislamu, mimi nahubiri. Sasa kama nahubiri tabia kusema uongo, ndio mahubiri gani? Na katika dhambi mbaya, katika dhambi ambazo Mtume amezikataza ni uongo. Kwa hiyo hii kitu mimi binafsi naomba wanielewe, Waislamu na sio Waislamu sipendi. La pili, chuki tu ambazo hazina maana. Yaani uswahili swahili mimi sina. Mimi ukiniletea mambo ya ovyo nakwambia live wewe ni ovyo, na nikikwambia wewe ni ovyo anaishia pale. Basi ndivyo nilivyo.
Sawa. Siku ya kwanza ambayo uligundua kwamba huyu ni shehe mwenzangu ama kiongozi wa dini mwenzangu, lakini naona kama anatoka nje ya kweli ya Mungu, ulimshauri neno gani?
Mimi kwanza huwa namshauri mtu. Nikisha mshauri nikuona akubaliana ushauri naachana naye. Basi nimeshauri watu wengi sana.
Kwamba mbona unatoka nje ya neno la Mungu?
Wengi sana, wengi wahubiri na wasiokuwa wahubiri nimeshauri. Lakini kaangalia nikaona hii ni inawezekana ni mifumo ya watu. Naachana nao tu. Naamua kushika njia yangu ambayo ilikuwa ni ya haki basi. Lakini kiukweli sipendezwi tabia za ujanja ujanja kwenye dini. Ni bora niache tu. Kama nataka ujanja ujanja bora kuacha kuliko kujidanganya unafanya kazi ya Mungu wakati unasema uongo. Haifai.
Okay. Wapo watu wa aina hiyo bado ni wengi sana.
Tena ndio wengi. Na ukiwa mjanja mjanja kwa sisi wa Afrika ndio unaonekana wewe mcha Mungu msomi. Ukiwa mkweli kwa sisi wa Afrika unaonekana wewe huna elimu, mwongo. Ufai. Yes.
Okay. Sawa. Ningetamani unisomee maandiko matakatifu ya kwenye Qur'ani, maandiko ambayo watu wakiyasikiliza kutoka kwako Sheikh Mwaipopo watapata tumaini la moyo wao. Neno moja tu ambalo unaweza ukalisoma.
Neno moja ya Qur'ani inasema atakayetaka dini isiyokuwa dini ya Kiislamu, yani yoyote anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, dini hiyo kwake haitokubalika. La kwanza. Mungu akaenda mbali. Sasa mmeshakuwa Waislamu, msifikiri mtaenda peponi kwa kuwa Waislamu tu. Hii nayo nataka niwaachie hiyo. Mwenyezi Mungu akawaambia Waislamu ndani ya Qur'ani, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza mkiamini, si mmekuwa Waislamu, mmeamini, basi mcheni Mwenyezi Mungu. Mungu akaenda mbali akasema, na kuweni wa kweli wenye kuthibitisha Uislamu wenu kwa vitendo. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya kama kudanganya mimi ni Muislamu, lakini wewe hutaki kumcha Mungu, hutaki kuwa mkweli. Kwa hiyo usia wangu mimi ni huo. Na mafarakano yote katika dini ni uongo. Mafarakano yote katika viongozi wa dini, mashehe, ni watu kutengeneza uongo kusema ndio dini. Watu wangekuwa wacha Mungu tusingekuwa na mifarakano, kwa sababu tunataka tuchanganye haki na batili. Kwa hiyo usia wangu wa mwisho, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni wa kweli. Basi.